Mwenyezi Mungu kaona katika Qur'ani aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Hapa ametaja usiku na mchana, kisha akataja wama khalaqa dhakara, lakini lengo ni hili, inna sa'yakum, kila mmoja shatta, mambo yenu ni tofauti tofauti. Manake wanaume ni mchana fujo fujo, wanawake ni usiku tulia. Ukiliona jana hike lina fadhali babaishie, jua limepinda, ametoka kwenye nidhamu. Na ukiliona janaume goegoi, lataka likitiwa kwa mbati lilichangamshwa. Mungu asema walaili idha yaghsha, usiku unapofinika, manake usiku kazi yake ni kukupa peace of mind. Wanahari, mchana unapotoka ili ufanye haraka ni mwanamume. Sasa mwanamume aende mbio, kisha sehemu ya kutulia kwa nani? Mwanamke, kwa sababu yeye mwenyewe mwanamke ametulia. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Kwa nini ile utulivu hakuambia nyinyi wanawake muolewe na wanaume, mutulizwe na wanaume? Mwanamke hatulizwi na mwanamume, mwanamume ndo hutulizwa, kwa sababu faqidu shay'i la yuti, asonacho hatoi. We huwezi kutoa usokuwa nacho, ukitoacho lazima ulikuwa nacho. Mwenyezi Mungu hajatupa sisi utulivu wa kumtuliza mwenzetu.